Levyne amekataa, mbona unalazimisha?
Kesho mami, na mimi nitasimamia kila kitu, DNA kila kitu.
So the thing is, unajua.
Ama nikunyoe hizo nywele basi niende nazo.
Hebu mnyoe na niko hapa.
Eh, mimi naweza mnyoa niende nazo juu sasa.
Ngoja.
Si mnyoe.
Hello guys, hope mmeshinda poa, mko fine kabisa. Ukiona hivi ni hii video ni ya usiku, kitu around saa 1 hivi kielekea saa 2. Tumetoka saizi Ukambani, tuseme tumechoka kabisa tena zaidi, lakini tumesema tufike hapa hivi kwa kuwa venye mnaona hapa hivi, niko hapa hivi na Quincy na niko hapa hivi kando yangu niko na mtu ambaye ametuzidi umri, maana lazima tumpe heshima zake. Ni mamake Levyne hapa hivi, na kando yangu pale mna niko na Levyne. Tumefika hapa hivi muda ambao kama umeenda kitu kama saa 12 hivi kielekea saa 1. Mamake Levyne akainsist sana anataka kufanya nini, anataka kuongea na Quincy. That's why tumefanya hii video kwa wakati huu wa usiku kabisa. So guys, kitu naweza tu waomba ni stay tuned. Hope kila kitu yenye inaendelea muendelee kufanya nini, kumwombea Levyne cause anapitia wakati mgumu, mpatie hizo advice zenye zinafaa. So guys, hapa hivi niko na mamake Levyne hapa kando yangu, na hapa hivi niko na Quincy. So mamake Levyne ame request kuwa anataka kumuongelesha Quincy, anataka kujua ukweli uko wapi, cause yeye unajua ni mtu mzima, labda Quincy anaweza funguka akamwambia ukweli uko wapi na uongo pia uko wapi. So guys, kitu naomba tu ni mkae makini tuweze kusikiza na tuweze kuchukua ndani pia points side zote, tujue nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo hapa hivi. Director, ni kama hiyo kamera ime nini hivi, tengeneza kiasi. Kwa sawa hapo? Asante. Mama, mambo?
Poa sana.
Kwa fiti?
Kwa poa.
Yeah, so pole kwanza kwa yote yenye saizi mtoto wako anapitia. Yote wanasema kila jambo lifanyika na sababu.
Ni kweli.
Yeah, na ikishafanyika kunanga wa kulipinga, Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Ndio.
Yeah, so Levyne saizi amekuwa kwa familia yake ikiwa na furaha. Lakini after the thing yenye ilitokea wakati walikuwa sijui wana reveal ball, nilikuwa hapo hivyo, mambo ilitokea mingi na juu umeona, na mwenye alisababisha hapa hivi ni huyu hapa hivi msichana ana claim kuwa ana mtoto na Levyne. So mimi before hata niende mbali ama before hata nimfikie, mi ningeweza kwanza nikuulize maswali yangu. Levyne unajua ni mtoto wako.
Mtoto.
Yeah, na Levyne kama ni mtoto wako, mi niko sure kuna vitu ambazo Levyne hawezi kuficha. Unaona? Yeah, labda anaweza kuwa hapa kwa kamera anaongea na kuna maybe kuna sisi wenye anatuficha. Lakini wewe mamake mzazi niko sure lazima kuna kitu maybe alikuambia ama nini na nini. So mi mam, tukiwa hapa hivi, mi naombanga kitu kimoja, tusisaidi side yoyote. Usisaidi na Levyne juu ni mtoto wako, no. Juu tuko hapa hivi kujua ukweli, ndio pia tuweze kama wale familia venye pia umesema unataka kuongelesha wale watu ambao wanampatia Levyne support, wanampatia advice, pia ukaomba kuwaongelesha kufanyia kitu kama wanaona wajue kwamba Levyne pia kitu imemshika na akaamua kujitokeza. So ndio maana pia nakuomba uweze kuongea tu kweli. Imaitokea siku moja Levyne akaweza kuambia ako na mtoto kando na mimba ambayo Trisha ameibeba.
Hajawahi niambia.
Hajawahi kuambia.
Kuna hata siku moja.
Hakuna hata siku moja. Levyne, mama anasema kuwa hakuna siku yote imaitokea ukamwambia kuwa uko na mtoto nje kando na Trish.
Jai mwombe, the only anajua ni Trish, na mtu anajua tuko na yeye na relationship ni Trish peke yake.
Yeah. Yeah.
Yeah, na unaweza confirm hiyo kutoka kwake. Kama nishaimwambia mtu mwingine other than Trish, yeye peke yake ako hapa hivi, anaweza reveal it.
Yeah.
Yeah.
Fans, tukae tukitako tusikize side yote. Quincy, uko poa?
Niko poa.
Uko fiti? So, kitu ya kwanza before nirudi kwako mama, huyu msichana umai muona mahali popote apart from venye hizi scandals zimetokea?
Mimi sijai muona.
Hujai muona?
Hakuna.
Hujai muona, si ndio? Quincy, last time ulisema kuwa hadi familia yake Levyne inakujua. Sasa hizi mama yake Levyne anasema hakujui.
Mi ananijua. Inaweza kuwa anatetea kijana yake sahi juu yeye ni mama, yeye ni mamake kijana. So anaweza kuwa anamtetea.
So kama unasema anakujua, mama yake Levyne alikuwa anajua kuwa uko na mtoto na Levyne?
Alijua kila kitu. Yeah.
Quincy, mbona unadanganya?
Siwezi danganya. Siwezi danganya.
Mzazi anaweza kuja hapa danganya kweli?
Na hakuna venye juu sasa yuko kwa shida Whatever, huyu mtoto hadi tutapost.
Haina shida.
Sasa imefika place nione tu niweke mtoto pia. Watu wenyewe watamuona.
Haina shida, wewe mweke. Mweke tu.
Yeah, itabidi tu nimemweka juu mali tumefika, like sina mtu ananisupport, which it's okay. Sahii amekuja na mamake, si ni sawa? Obvious juu mamake, juu ni mamake, mamake obvious atamtetea. Lakini mam, nikwambie tu ukweli, niko na mtoto na huyu kijana na naweza kuonyesha hadi sahii mahali yako. Na yeye mwenyewe hata ukimwangalia utaona anafanana na huyu.
Unionyeshe nimuone.
Sahii naweza kuonyesha kwa simu umuone anafanana na kijana yako kabisa kabisa. Kabisa.
Nataka kumuona, nataka
Kabisa.
Quincy.
nimuone.
Quincy, Quincy,
Haina shida mama.
Nataka nimuone tu.
Quincy. Yaani nafikia hapa hata wanataka kudanganya hadi mzazi.
Haina, siwezi
Eh? Ramsey.
Mimi hata huyo mtoto simjui, hata sura si ya Levyne.
mdanganya.
Unaweza onyesha huko by the way? Unaweza onyesha huko?
Hiyo wewe ndio unajua mali ulitoa, sawa?
Ngoja kidogo.
Eh?
Director. Ina claim kuwa huyu ni mtoto wake Levyne. Wacha niweke video icheze. Ati huyu ni mtoto wake Levyne. Hapa inaonekana watu wanaona. So
Hata kwanza kureveal mtoto ingekuwa big thing.
Lakini so unajua imebidi tu.
Unajua anaweza tumia aanze kusema Levyne alifanya hivyo, aanze kuteta anataka kunisue. Unaona kuweka mtoto kwa social media haikubaliki. But wewe kama umeamua kumweka it's okay, you can.
Ni juu unakana mtoto. Mtoto mwenyewe mnafanana.
Sasa kitu ya kwanza
Like tabia zake zote ni kaa zako.
sikiza, kitu ya kwanza umeongea na mama hapo kasema mama anakujua.
Mama ananijua, sijui mbona nasema.
Mimi sikujui, sawa? Mwenye najua ni Trish, mimi sikujui.
Unajua tu sahi, lakini kitambo before ni travel ulikuwa unanijua.
Mimi hata sijaiona sura yako tafadhali.
Naweza wapeleka hadi kwenu.
Sura yako mimi sijaiona.
Naweza wapeleka hadi kwenu sahi.
Tupeleke, unajua kwetu ni wapi?
Najua hadi mahali mnaishi.
Tunaishi wapi?
Hakuna haja niseme kwa nini, lakini najua mahali mnaishi.
Wewe mwenye alikupatia mtoto tafadhali enda umtafute, sawa?
Ni yeye huyu, ndio huyu maana niko na yeye hapa Junior alinipea.
Mbona amekataa?
Anakata, muulize. Huyu basi ako na njia mingi.
Wewe mkiongea na yeye huko unajua ako na bibi?
Hiyo time hakuwa na bibi, alikuwa na mimi. Hiyo time alikuwa na mimi.
Alikuwa na wewe. Na unasema mtoto ni wake, sasa ndiye amekuwa takataka.
Mtoto tu wake.
Unanitusi mbele ya mama.
Wewe ni takataka, hakuna haja nikudanganye.
Wakati ulikubali kubeba mtoto mimba.
Hiyo time hakuwa takataka. Sasa hii amekuwa akirukaruka.
Ramsey, tuambie demu akuwe na
Quincy,
Amekuwa
Unaona hivi?
kiasi tu.
akirukaruka na yeye ni
Hata akikuwa
Ona kidogo.
takataka saa hii.
takataka, wewe jua ako na bibi mwingi.
Quincy kidogo tu. Unajua ona Quincy, huyu ni kama mamako, so ukianza kutoa hayo maneno.
the only mtu mwenye mama anajua ni bibi yangu ni only Trish.
Yeah.
Mimi
Na mimi
Inakuwa kidogo.
hata
Okay.
sijasema mimi ni
sikujui.
Sasa kiasi tu.
bibi yako. Sijasema mimi ni bibi yako, siwezi taka hata kuwa bibi yako.
Sawa. Kiasi tu.
Then why una claim nini hapa?
Mimi niko hapa, ona kiasi.
Mtoto
Acha nikuulize swali.
Mtoto wewe pelekea wazazi wako. Si uko na wazazi wako?
niko na wao, lakini
Peleke huko.
Peleka na huko.
siwezi mpeleka juu huyu ndo baba mtoto na hakuna venye naweza tunaenda DNA ma'am.
Ni nini inaonyesha ni baba yake?
Si kuna DNA? Tutaenda DNA.
Na amekataa. Kwa nini unataka kumlazimisha?
Mbona akatae DNA?
Amekataa si wake.
Mbona okay fine.
Kwa nini unamlazimisha?
Juu lazima tutafute ukweli.
Na ngoja kwanza nikuulize swali.
Lazima tutafute ukweli.
Okay, wait kidogo niulize swali. Guys, poleni, poleni. Unajua kwa hii mzozo kwa hapa hivi. Poleni kidogo.
But una show disrespect kwa mom.
Yeah, so kiasi tu.
That's not a good thing.
Quincy, mi acha kwanza nikwambie kitu kimoja.
Tumekuita hapa then.
Hata kama kweli una force kuwa mtoto ni wake. Sijasema una force, si uko
I'm not forced.
Kwa nini analazimisha?
side yote.
Tunaweza enda DNA hadi kesho mami, na mimi nitasimamia kila kitu DNA, kila
Na Levyne amekataa. Mbona unalazimisha?
So the thing is, unajua
kitu. Ama nikunyoe hizo nywele basi niende nazo.
Hebu mnyoe na niko hapa.
Mimi naweza mnyoa niende nazo juu sasa.
Ngoja, mama, ngoja, sikia, mama kiasi tu.
Wewe, hebu toka, hebu toka, hebu toka.
Ona.
Na wewe hebu toka uende.
Sikia kwa. Mama kiasi tu. Ona kiasi.
Mimi hata sikujui.
Ona kuna kiasi.
nini mbaya?
Ona Quincy, ona tukae
Juu.
Unaona sasa, unaona mama anaanza kusema niko na wanawake wengi.
kidogo. Unaona?
Hii ni ukweli.
Unaona hizi, unaona mama ikifika point mpaka mama anajam.
Mbona msikubali DNA?
Cheki, acha nikwambie
Muende DNA, muende
Ona sikiza ni
nikwambie.
DNA.
venye, ona sikiza.
Huyu msichana afika, wasikie mama anasema niko na wanawake. Mimi sina wanawake wengi.
Exactly. Ni uko na wao, uko na mtoto.
That's what you are trying.
Na wewe mwenye alikupatia mtoto, enda
Ni yeye huyu.
So
uchunguze vizuri.
Ni yeye huyu na tunaenda
the thing is,
Sio yeye.
hospitali tuende DNA na
you are trying.
Mbona anakataa?
utapata mtoto.
Mbona anakataa?
Anakataa juu saa hii anajitetea kwa
Ramsey, the
Ona kiasi tu Levyne.
bibi yake.
Sikiza.
reason this girl ako hapa ndio hiyo.
Mimi nakwambia sikujui, mwenye
Yeah.
Unaona?
anajua ni nani?
Ni Trish na sikatai, lakini mtoto basi mam ukae ukijua uko na mjukuu.
Mimi sijaiona sura yako tafadhali. Mimi
Na ngoja kidogo niulize Trish.
wewe peleka kwenyu, pelekea mama yako, sawa?
Huyu mko na mjukuu na huyu.
Ona kidogo tu basi, mam, please tu kidogo tu niongee. Quincy, nataka nikuulize swali. Unaona? Wewe umesema kuwa mam hapa hivi anajua kuwa uko na
Mimi
Alikuwa
mtoto, ona kidogo kidogo.
simjui.
anajua.
Kwa nini anadanganya?
Nakumbuka mimi nilienda nikamwambia mama niko, akasema tutalea usijali.
Lini ilikuwa lini?
Juu sasa tulikuwa wadogo.
Mimi ni
Tulikuwa wadogo.
mimi.
Na maybe kidogo tu niulize.
Saizi Levyne na mamu akiweza kuambia kuwa uwape mtoto wenyewe alee alafu utoke kwa hii maisha yao kabisa usiwaifuatilia, itakuwa best.
Kitu ingine ni siwezi peana mtoto ati akae na wao, mimi nikosa. No, lazima nikuwe na access ya mtoto.
Okay, wanaweza kupatia hiyo
Mtoto ni
Sasa unataka
access.
wangu.
mtoto ukuje na mtoto akuje.
Lazima no, sitaki kukuja, sitaki kukuja.
Ah.
Ni mtoto mi nakaa na yeye.
Pesa, pesa, si ndio pesa.
No, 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 no.
Unataka pesa.
Hiyo support like hadi mtoto akuwe na daddy at least. You are the
Enda
Sasa ndio maana
father.
utafute baba yake mahali ulitoa.
nimeuliza, ndio maana nimekuuliza swali. Guys, si side yoyote. Najaribu tu ku make sense. Ndio maana nimekuuliza swali.
Mhm.
Saizi mama yake Levyne na Levyne wakiweza kuambiwa wape mtoto walee wenyewe.
Mimi siwezi kubali kupea mtoto mwenye sijui.
Eh? Eh.
Na ndio maana
Labda Levyne
So,
nakasema
hapana.
Mm?
kuna
Mimi siwezi pewa.
Mm?
Ramsey, this girl tukiwa na wewe juzi nilimwambia we can do the DNA but tutatafuta daktari.
Mhm. Mhm. Mm.
Akaniambia eti hapana, nimetafuta daktari, sijui tukafanya nao daktari.
No, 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 stop lying.
Nikakwambia Ramsey, ni uongo.
Tulisema tutaenda sisi wote hospitali.
Mulisema, I remember. Ona, kuna video.
Sasa wewe mbona unataka
Tutaenda
Mhm.
kulazimisha mtu akuoe cha nguvu?
zize mimi sitaki kuolewa. Kenye nataka ni
Mbona unataka kumpea
So,
akuwe
mtoto?
mom, kitu naweza sema wacha tufanye that DNA.
responsible kwa mtoto wake. Exactly. Mkitaka hata kesho, hata saa hii usiku tunaweza enda.
Sawa? Sawa? Ramsey, sioni
Eh?
Tuende, simama tuende.
the reason as to why tunakaa hapa hivi
Tuende.
Na
Tuende.
aki disrespect kwa mama.
tukipata si wake.
Sawa?
Nitalipia everything.
Mm.
Sawa?
Oh, hizo dramas zote
Sawa?
Mm.
nimekosa, I swear nitalipia.
Ramsey,
Ona, kiasi.
Okay?
please, please, wacha tumalizie because tukiendelea kuongea hapa further ni kuleta disrespect na wana nataka kuni
Lakini Quincy, to be honest, umeonyesha disrespect cause
Lakini ule
Hata wewe.
ngoja, sasa